Block 89.
Unajua juzi wakati tupo kwenye festival pale ya Mwanza, festival ya Mwanza,
Mwanza Mwanza.
Kuna shemeji alileta uduanzi sasa.
kuna tukio kubwa lilitokea ambalo duniani halijawahi kufanyika.
Kimya kimya.
Duniani halijawahi kufanyika kwenye tamasha lolote.
Walete walete.
Hiyo ndio ilikuwa tukio la kwanza kabisa.
Ndio.
Chapa.
Hilo tukio namzungumzia msanii mmoja kuitwa Madi Ali. Madi.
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 Mtoto mmoja wa Manzese, rais wa Manzese.
Seneida.
Nakubali.
Mimi nampa vyo vyote huyu rais wa Manzese.
Ila nei haumpi vyote.
Mimi nampa vyo vyote huyu bwana, rais wa Manzese.
Okay.
Haya, nei
Sawa.
Huyu bwana kavunja rekodi, amekuwa ni msanii wa kwanza kuperform jukwaa la burudani na la festival huku amevaa jezi ya timu ya
vipi umpi?
Arsenal.
Arsenal.
Che.
Nakubali.
Walishakuvaa wasanii wengi jezi. Alishakuvaa Meek Mill jezi ya Arsenal, lakini
Umechomeka waya sasa. Nakubali Ricardo.
alishakuvaa 21 Savage jezi ya Arsenal, lakini wale walivaa za msimu wa nyuma.
We. Uliopita ule.
Walivaa jezi za zamani ambazo zilikuwa ni Puma.
We.
Sasa huyu kavaa jezi mpya ya Adidas.
Aha.
Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Arsenal akiperform kwa upande wa wasanii stejini. Na tamasha la kwanza msanii kuvaa jezi ya Arsenal mpya ni la Wasafi Festival. Haijatokea tamasha lolote lile unalojua wewe.
Ndio. Wasafi Festival.
Nakubali.
Gonga meza kwa Madi Ali wewe.
Amadi Ali.
Madi.
Upo kaka huyo?
Walete.
Yaani ndo mtu wa kwanza kabisa.
Aha.
Kingine bwana, sasa hivi jana kulikuwa na football, kuna mechi ambayo ilikuwa inachezwa uwanja wa Taifa kati ya Taifa Stars na mashemeji zetu Kenya.
Football.
Kenya.
Nafikiri taarifa mnazo hapo, kama taarifa zenu.
Taarifa tunazo.
Tunazo. Mabango ni mengi tena barabarani aisee.
Ehe.
Jamani.
Baada matokeo mechi ilikuwa ni bila bila.
Bila bila.
Bila bila.
Mimi nilikuwa miongoni mwa kwenda kushuhudia katika ile mechi na nilikwenda na kiongozi wangu, manager wangu Babu Tale.
Naona manager pia.
Mimi na manager bwana Babu Tale. Tumeshuhudia ile game, mechi ilikuwa bila bila. Lakini kuna kitu nimejifunza katika ile mechi. Joni Joana, umpira kibongo uangalie tu kwenye TV, usiende uwanjani.
Nakuelewa mzee wangu. Disaster.
Makocha wetu wanabidi wakiwa uwanjani wavae helmet kidogo.
Kisa.
Kwa nini?
We.
Au wavae nini zile?
Helmet.
Nini zile?
Headphone.
Headphone zile, wazibe makelele kwa sababu sisi Watanzania sio watazamaji, yani hatuendi kulipa kutazama mpira.
Aha. Kupiga kelele.
Tunakwenda kulipa kufundisha mpira. Yaani sisi tupo jukwani. Lakini pia tunafundisha yani humo mpira.
Sasa kocha anafanyaje?
Yaani ndo mtani nakupa huo.
Sasa wewe una
Kocha hapo atapangiwa mtoe ule. Kocha hapo ataambiwa sijui fanya sabu, kile kitu ataelekezwa yeye. Nimekaa jana jukwani, kuna move ilianzishwa na beki mmoja anaitwa Gadiel Michael. Kwenye kuokoa hivi alipewa pasi Gadiel Michael pembeni. Kafungua jicho la kwanza, mimi nimeona kule mbele akamwona Boko yuko peke yake na watu wanne wa Kenya. Umeona bwana? Basi ikabidi ule adelay kidogo tu ili kuvuta timing ili kidogo at least Boko au watu wengine wasogee juu wawe wengi kidogo. Basi ile kudelay tu kaka huko jukwani. Piga pale. Unajua yani ile mtu mpaka ujamaa kabisa sasa asicheze mpira kwa akili yake sasa.
Asikilize watu.
Jukwaa.
Asikilize sasa. Nipige wapi?
Eti akautoa nje kwa kurushwa kwa upande wetu.
Nipige wapi?
Maskini.
Da.
Rafiki yangu, yani wachezaji wanashangiliwa dakika mbili, dakika mbili wanazomewa. Uwanjani hiyo.
Da.
Wanashangiliwa dakika mbili, dakika mbili wanazomewa. Kwa hiyo unakuta wanatoa hata ufundi wa walimu, makocha wetu wanakuwa wanakosa sasa kuendesha mbinu zao kwa sababu ya makelele ya mashabiki.
Yeah.
Wazungu wanapokwenda uwanjani anafuata kushabikia timu yake, anakaa kimya, anapigwa kelele sehemu muhimu. Mfano mchezaji katoa mpira upande wa kushoto kwa kupeleka kulia, watu wanapiga makofi kwamba kafanya beta. Kimefungwa goli watu wanashangilia. Ndio maana kutwa shabiki kwenda kusupport, sio kufundisha uwanjani.
Block 89.